Vile vile nitoe pongezi kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na mama mashupavu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuona sasa ni vema tuondokane na nishati ya kuni, mkaa na kadhalika, basi twende kwenye sehemu ya nishati bora ya kupikia, kwa sababu tunakoelekea sasa hivi tunaenda kwenye hali sio nzuri sana. Tusipotunza mazingira, basi ina maana kwamba tutapeleka kwenye nchi itakuwa kwenye jangwa na hatimaye tutaendelea kupata shida katika safari tunaoendelea. Tunaona nchi nyingine ambazo hazina miti sasa hivi ni shida kweli kweli, tutakosa maji, tutakosa hewa safi na kadhalika. Kwa hiyo niseme tu kwamba ndugu zangu, naomba sisi tuliyepata semina hii tuwe mabalozi wazuri kwenye kata zetu na sehemu nyingine ya mikutano. Vile vile nilikuwa na ombi moja kwa kaimu mkurugenzi. Hapa tumeambiwa kwamba yupo huyu afisa dawati la nishati safi. Basi hebu tukae pamoja tuone jinsi gani ya kumwezesha kumtembeza, kama ni kumtembeza, kama ni kuita makundi mbalimbali, watendaji wa kata wapo, watendaji wa vijiji wapo, wenye viti wapo, ili angalau na hili wakipelekewa, ili waweze kuona kwamba sasa kuna haja ya kuona kwamba hii mitungi ya gesi na vinginevyo vifikiwe ili kupunguza ukataji wa miti na utumiaji wa mkaa ovyo uweze ukasitishwa. Kama alivyosema mtoa shukrani, alisema kwamba wasipokata mkaa, wasipokata kuni, ina maana kwamba miti itamea, uoto wa asili utamea na utaonekana nishati ya kijani. Lakini hata wanaenunua mkaa wataupata wapi? Kwa sababu hauletwi, haukatwi. Kwa hiyo ina maana kwamba wataelekea kwenye utumiaji wa nishati safi za kupikia.